Watching Mutembei TV, my name is Becky Masai. Na leo niko na Gotha Wamgothe, kijana wa Gachagua. Ama siku hizi wewe ni kijana wa?
Mi ni kijana ya Riggy G kama kaa dawa.
Bado hujachange.
Siwezi change. Hiyo ni kama kustick. Unaisikia kustick kwa kitu. Mi nimestick hapo na siwezi sema ati I can support any term isipokuwa one term. And that's my movement. Na hapo ndio nimestand nayo and there's no change, there's no movement.
Ulisema uliomoka alikupea hadi two bedroom. Bado unaishi huko ama rent imekulemea?
Yeah.
Anakulipia rent?
Sijaongelea story ati rent imenilemea because I have two houses and hiyo nastaki kutoka kwa hiyo ingine pia. Siwezi sema rent ikinilemea, hata ikinilemea sitalipwa tu.
Sasa ni yeye anakulipianga rent ama alikupea job? Unalipangaje hiyo rent?
Okay, because of unajua pia mtu akikusaidia hawezi kusaidia kwa kila kitu. Akishakusaidia kwa kitu moja, wewe pia unafaa utafute ingine. So story mingi venye watu wanaongea nini bla bla, hiyo lazima pia usikize tu mtandaoni, lakini kila mtu ako na right.
Sasa alikupea job. Siku hizi unafanya job gani apart from siasa?
Oh, okay, unajua kuna extra job ambayo mi siwezi sema ati alinipea job. Mi naweza sema alinipa nyumba
Ehe. Kwani alilipa miezi ngapi?
na akanipea nyumba. Alilipa nyumba na akanipea nyumba.
Akupea nyumba.
Cause mahali nilikuwa nakaa sikuwa safe, lakini sasa I think I'm in a security tight. So story na job hiyo hatu kuongelelea, but inafaa tukae chini tuongelelee, ndio pia mi nipate kitu, si kuwe tu ni kulipa nyumba na kukula na kulala.
So kuna kitu unafanya.
Nikuwe kuna some other things that I'm doing so that I gain my own money ambayo inaweza nifanya kutengeneza kitu ya maana. Siku tu ni hiyo tu politics, blah blah, and there's nothing you are doing.
Now apart from talking about Gachagua, we are still mourning Raila. Sasa Gachagua mbona hakuattend kwa burial yake?
Okay, because of a lot of temptation and a lot of pressure and a lot of people with anger, kuna time you can't just go anywhere howly, eh? Kama unaona your life is totally important for each and everybody in this Kenya, you just avoid a lot of things like me. Eh? There's a day that I talked and I think I talked in a bad language and in a wrong place, in a wrong time. Eh? Wakati niliongea kuhusu Raila, wakati alikuwa ashakufa, and I know I made a mistake and I said sorry. I always say sorry because it wasn't my fault, because sijaiongelea mbaya kuhusu Rao, sijai tusi Rao, sijai ongea chafu kuhusu Raila. So things went, vitu zilifanyika, then nikaomba apology, nikasema I'm sorry for what I said, but ni ile tu story ya kusema ni kulamba sijui matako ya Raila, kulamba matako ya Raila.
What did you say?
That the only issue that is walisema hata kama aumon is okay, lakini kutusi Raila is bad. Kusema mtu analamba matako Raila, which I use bad language, eh? That's why I always say sorry for the hii ilikuwa ni mdomo niliongea, lakini kwa roho nilikuwa nasikia painful of Raila mzee, because amekuwa akitufightia, he has been doing a lot to us, ametupatia freedom ya everything, but now hata hiyo freedom naona kama imeisha, na hata pia ni poa ishe, ndio kila mtu akuwe anajua kitu inatoka kwa mdomo, watu wasiongee tu hauli. Saa hii sasa itakuwa ni you support your leader and you talk good about your leader. My leader is Rigathi Gachagua na my governor is Gakuya and na hiyo ndio sasa venye tunataka kuchapa politics.
Aliongea vibaya kuhusu health yake. So that's why alisema hatajitokeza kwa public juu atakuwa attacked. Wakenya watamuattack.
Not only Rigathi Gachagua, even me, because I talk, na hiyo ni obvious.
Oh, kuenda hata tungeanza na kuenda kwa burial.
Mimi si kanyaga bari, lakini view pale Kasarani I was there, ni venye sikuwa nimevalia venye navanga, si unaelewa?
Ah, yes.
So mwili niliview na pia nilisikia uchungu sana kumpoteza daddy because he's my father. We came from same place, same county and respect inafaa inadumu kila mahali. Although siku kanyaga, lakini pia mimi nilisikia ako ka uchungu kaliniguza, but for Riggy G,
Na mbona ukuenda? Ungeenda tu, unaogopa watu.
it's not a must you go, you risk your life, but people kill you mahali watu wanaona kuliko ujipeleke mahali kukufa. Unajua kuna kurisk life, eh? At least mtu akupige akiwa una public place where people are watching you kuliko uende mahali. Hii ni kama kujipeleka kwa kifo, ushakosa, then you want to show them how you are, unaona?
Unasema una pretend.
At least isikuwe hivyo.
Lakini deep down unapenda Raila.
Yeah, ama mimi okay, that's my father, that's my granddad, that's yani he's everything to me.
Unapenda baba. Na ni mtu wa kwenyu.
Na ni wa kwetu and it is we are sharing same tribe. We are all of us, we are Luo. So lazima tu pia mimi nikasikia kwa uchungu, lakini so long as vitu sha happen kwa ground, I suppose just to say that tunasema rest in peace daddy.
And we move on with life.
Gachagua Alikwambia usiende.
Ah, no, Gachagua even doesn't know about Gotha Wamgothe kuenda burial ama kutoenda because hiyo hata imuhusu yeye, ako kwake na mimi pia ule ni wetu. Kama ilikuwa niende burial, I could go. Lakini because I messed, that's why sikuenda. Yeah.